Trinity haina one single definition. Everybody has his own definition. Imefika mpaka mahala Trinity wani convert into incarnation. Umenipata vizuri eh? Umenipata vizuri eh? Trinity wana convert into incarnation. Kuna Trinity version mingi.
Reincarnation.
Trinity ya nafsi tatu, nafsi ngapi?
Tatu.
Na kuna Trinity ya incarnation. Kuna wakati Mungu alikuwa Baba, akabadilika akawa Mwana, akabadilika akawa nani? Roho. Hiyo inaitwa incarnation. Anatoka from one state to another state to another state. Sawa eh? Wanasema Mungu yule yule Baba ndo alizaliwa akiwa Mwana, ndo akarudi sahihi akiwa Roho Mtakatifu.
Hii hata mimi napinga.
Ngoja, hiyo ni one definition ya Trinity. Wanasema Mungu alijidhihirisha katika njia ngapi?
Tatu.
Tatu. Hiyo ni one definition ya Trinity. Another definition wanasema ni three distinct persons but in one Godhead. Ni Mungu ama nafsi tatu tofauti, Mungu tatu tofauti, lakini wanashare uungu. They share something together. Umenipata vizuri eh? Ambayo inaitwa Godhead. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
But ni three different gods, three different distinct personalities, but they share Godhead. Uungu wanashare. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Na kuna hiyo definition, na kuna hiyo unataka kuleta ambayo si zote mbili, na mwingine ataleta yake, kwa sababu ni kitu ambayo ni mystery, it's not explained neither biblically nor Quranically. Ni something tu iliwekwa ndani ya imani na haina msingi wowote. Sasa eleza tukusikie, kuja na yako sasa.
Oh. Anaitwa Mr. Anwar. Sawa, Mr.
Kuja na yako
Anwar ni hii yangu ni hii.
yako sasa hiyo hapa haijaandikwa mahali yoyote. Sasa kila mtu anakuja na yake.
Nimekuona pale umeenda.
Ndio hivyo nasema,
Okay, hata niielezee hivi.
eleza.
Sasa mimi ni Jack Chirac.
Naam,
Na Jack Chirac mi siko mtu mmoja.
wewe sio mtu mmoja, hiyo ni uongo tayari umeanza.
Ndio. Haya sawa.
Wewe ni mtu mmoja,
Oh, wewe Anwar wewe ni mtu mmoja?
mimi ni mtu mmoja.
Okay, sawa.
Ukisikia mtu ni utu, nafsi. Nafsi ngapi?
Moja.
Basi
Mwili? Jibu hiyo.
ngoja, endelea.
Mwili?
Ehe, endelea, ndio nakusikia wewe, ndio umesema, wewe ndio umesema.
Jibu. Si ujibu. Nafsi moja?
Ehe, mwili, ehe, ehe, moja.
Moja. Au ni Anwar wangapi?
Endelea sasa, mwili, ehe,
Ano, ndio sasa natoa mfano. Sasa nipatie time kidogo.
ndio nakusikia.
Haya, Anwar sahi.
Ama Jack, sema Jack ni mtu mmoja.
Mimi, okay, Jack sahi.
Ehe,
Sahi ikatokea nimeiaga dunia. Hii mwili yangu itazikwa kwa hii mchanga, itakulwa na mchwa, itabaki kwa hii mchanga.
ehe, ehe, naam,
In fact itaoza hapa. Hata unaweza toa mifupa yangu. Mwili yangu story yake imeisha hapo.
endelea basi.
Lakini kuna kitu haijakufa. Kuna kitu inaitwa nafsi. Nafsi inaenda juu. Hiyo mimi na wewe tunakubaliana. So kuna nafsi imeenda juu na kuna mwili yangu na mifupa zimebaki hapa. So kati hizi zote mbili ndaita gani Anwar?
Bado hujamaliza tatu. Ya tatu ni gani? Wewe umesema ni tatu,
Bado mimi nimekutolea mfano na mimi niko wawili. Kwanza nimekutolea mfano na mimi.
mko wawili. Kwa hivyo nafsi yako ni kando, ni mtu, na mwili wako ni kando, ni mtu.
Ndio? Ndio.
Swali inakuja sasa, huu mwili umeacha hapa duniani,
Ndio.
huu mwili umeacha hapa duniani ambaye nafsi haina, ni mwili ambaye ni tuseme ni mwili wako, nyama yako, sawa eh?
Ndio.
Inaweza tembea bila roho, bila hiyo nafsi?
Mwili yangu haiwezi tembea, haiwezi tembea.
Inaweza kula?
Haiwezi kula.
Kwa nini na wakati ni mtu mwingine?
Sasa si ndio na zile ndio hapo nakuuliza. Anwar, ndio
Nasema hivi, wewe unakuwa nafsi kwa sababu ya mwili na roho yako, unaitwa mtu ngapi?
Mtu mmoja.
Mfano chai, si unajua majani chai?
Ndio.
Ukichukua maji ukaweka majani chai na ukaweka maziwa, umetengeza nini? Chai, kinywaji
Umetengeneza Trinity.
chai, sawa eh? Kitu ya kunywa. Nikichukua maziwa peke yake naweza sema nimebeba chai peke yake, sio chai, lakini nimebeba kiungo moja ya kutengeza nini?
Umebeba maziwa. Ndio. Maziwa. Haya kutengeneza chai
Ya kutengeza chai. Nikibeba maji peke yake naweza sema chai, kwa sababu nimebeba kiungo moja ya kutengeza nini?
Hapana. Ya kutengeneza chai.
Nikibeba ile majani peke yake naweza sema ni chai, nimebeba kiungo moja, sawa?
Hapana. Ndio.
Nikikusanya ndio inakuwa nini?
Chai.
Kwa hivyo hizi vitu tatu ukituanisha haikui kitu ngapi? Moja.
Kitu moja.
Ukizikusanya ndio inakuwa kitu ngapi?
Kitu moja.
Sasa hii maji peke yake haiwezi kuwa chai, maziwa peke yake haiwezi kuwa chai, majani peke yake haiwezi kuwa chai, lakini ukikusanya ndio inakuwa ngapi?
Ndio. Ndio. Chai. Chai.
Yesu peke yake hawezi kuwa Mungu, Baba peke yake hawezi kuwa Mungu, Roho peke yake hawezi kuwa Mungu, mpaka ulete nini?
Sasa mbona wewe unaotanisha? Unaona umefundisha Trinity vizuri.
Sasa ndio nakwambia, nasema hivi, ukisema Baba ni Mungu unakosea, si Mungu. Ili awe Mungu anahitaji mwana, kwa sababu Trinity ni watu wangapi?
Watatu.
Ili huyu Baba awe Mungu anahitaji mwana na anahitaji Roho.
Ndio.
Ndio ukishakusanya ikuwe ni kitu ngapi?
Moja.
Or una uhuru wa kusema hapana, sio hivyo. Baba ni Mungu kivyake, Roho ni Mungu kivyake, na Mwana ni Mungu kivyake, ndio wakuwe Mungu ngapi?
Tatu.
Or wasikuwe ni Mungu tatu, wakuwe Mungu moja, lazima waunganishwe, ndio wakuwe Mungu ngapi?
Shule hii inaanguka.
Moja.
Tunaanguka.
Yesu hawezi kuwa Mungu bila Baba, Baba hawezi kuwa Mungu bila Roho, walete pamoja ndio kuwa Mungu ngapi?
Moja. Hata nifundishe hii kidogo.
Ehe.
Hii dunia tangu ianze tumekuwa na three dispensation.
Eh. Ehe.
Na hii three dispensation ndio tulikuwa tunajaribu kuongelelea about the reincarnation ya Mungu. Unaona? So mara ya kwanza mimi na wewe tunakubaliana Mungu alikuwa anatokelezea binadamu direct. Alikuwa anaongea na binadamu direct, Adam, Moses. Alikuwa anaongea nao direct, kina Nuhu na wengine. Yesu, mimi na wewe tunakubaliana?
Ngoja kidogo.
Sema ndio ama hapana.
Ngoja kidogo. Mungu alikuwa anaongea na wao direct kivipi? Unamaanisha nini?
Okay, ilikuwa hitaji nabii ndio ongea na wao kwanza. Alikuwa anaweza ongea na binadamu
Haya, unaona ukiongea hivyo inafaa unaleta ushahidi. Ndio maana katika Qur'an tunaambiwa qul hatu burhanakum in kuntum. Hiyo maneno unasema uko na ushahidi nao.
Angalia maneno nasema hata wewe unajua. Wakati wacha nitoe tu Biblia, andiko ziko mingi.
Unaona uzuri wa Uislamu, hatuchukui fikra na akili ya mtu. Mtu akizungumza kitu yoyote lazima alete evidence.
Haya sawa, fanya hivi. Hata nipatie tu time hata kidogo, tu unanikatakata.
Ongea.
Nilikuwa na explain alafu nitatoa hizo andiko nataka.
I explain.
Na hata kwa hiyo explanation yangu najua tu utajua tunasema. Wakati Musa alipatiwa the Ten Commandments, alipatiwa na Mungu. Si hata mimi na wewe unajua hiyo. Wakati Adam alikula matunda, mwenye alimuongelesha ni Mungu. Hiyo ndio kitu tunasema. So Mungu alikuwa anaongea na binadamu direct.
Ehe.
Tukatoka hiyo first dispensation. The second dispensation ndio sisi tunasema nawe sasa God with us, Emmanuel sasa anatumwa, anakuwa ni Mungu ako na sisi. So Mungu haongei na binadamu direct. So ako na binadamu. Tukiangalia kwa New Testament hakuna pale Mungu ameongea na binadamu sasa hivi kutoka direct, imekuwa ni from prophet sasa. After hapo yeye mwenyewe anatoka na anawaambia ndio hii mnatumiaga mnasemaga ndio Muhammad analetwa. Enye sasa Yesu anasema naenda na sitawaacha hivi. Atawaacha na nani? Atawaacha na Roho Mtakatifu.
Uongo.
Ambapo saa hii hatuwezi ona nabii, hata mtu atokelezea aseme yeye ni nabii, hatutakubali. Juu tuko kwa third dispensation. Third dispensation tunaishi na Roho Mtakatifu. Hatuwezi ongea na Mungu direct, hatuwezi kuwa na nabii hapa direct. Saa hii tunaishi na Roho Mtakatifu.
Swali kidogo.
Ndio.
Roho Mtakatifu ndo third dispensation ulivyosema, sawa?
Ndio.
Wakazi watu.
Wakati wa Yesu ilitokelezea watu wakati wa Pentecost.
Eh.
Wakati
Wakati Yesu yuko, Roho Mtakatifu alikuwa anawatokezea watu?
wa nitolea andiko wakati wa Yesu ilitokelezea watu Roho Mtakatifu.
Hakukuwa na Roho Mtakatifu wakati wa Yesu?
Nimekuambia
Nauliza, Roho Mtakatifu hakuwepo?
okay, alikuwepo lakini hakutokelezea watu, bado alikuwa hajajireveal.
Nani alikwambia hivyo? Aliyekwambia hivyo nani?
Atoa yenye unasema.
1:14 Luka.
1:14 Luka. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake,
Ehe. Naam. Ehe. Na huyo ni Yohana atakuja kuzaliwa kwake. Endelea.
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Ehe. Atakuwa mkuu mbele za Bwana.
hatakunywa divai wala kileo, naye Naye
Ehe. Naye Ehe.
atajazwa
Naam. Nini?
Roho Mtakatifu.
Huyo ni mmoja, Yohana. Enda 41, hiyo hiyo moja.
1:40,
Moja. Biblia iwekwa juu ya meza. Kwa nini sasa haijawekwa?
41 inasema nini?
Inasemaje? Ehe.
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu,
Sikiliza, Elizabeth aliposikia kule kuamka kwake Mariamu alifanyaje?
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Ehe. Ehe. Ati nini?
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu.
Ehe. Nini? Mpe. Huyu ni wa pili, amejazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Mpe watatu 67, enda.
67 inasema, na Zakaria baba yake
Naam. Ehe. Zakaria ambaye ni baba yake huyu Yohana atakayezaliwa nini?
akajazwa Roho Mtakatifu.
Nini? Ehe. Ehe. Mpe. Hii ni mara ya ngapi?
Mara ya tatu.
Tunaona nani anajaza watu, sawa?
Roho Mtakatifu. Ndio.
Mpe aendelee. Luka 1:70.
70 Kama alivyosema tangu mwanzo
Umefika? Ehe.
kwa kinywa cha manabii.
Luka ngapi unasoma? Enda 2:25.
1:70, 2:25 inasema kama ilivyoandikwa, na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu
Naam. Naam. Ehe. Pale Yerusalemu palikuwa na mtu mwingine tena anaitwa nani?
jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu
Ehe. Anaitwa Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, tena alikuwa ni mcha Mungu. Endelea. Roho Mtakatifu mpe.
alikuwa juu yake.
Huyu ni mtu mwingine. Nini ilikuwa juu yake?
Roho Mtakatifu.
Ilikuwa juu ya nani?
Ya huyo mtu.
Simeoni, sawa.
Ndio.
Unaona, hii ni bado Yesu hajaondoka na hajazaliwa.
Ndio.
Yesu atakuja kuzaliwa. Alipozaliwa pia Roho Mtakatifu alimtokea Mariamu.
Ndio.
Kuzaliwa kwake nani?
Yesu.
Yesu. Yesu alipozaliwa bado Roho Mtakatifu alimtokea Yesu.
Ndio.
Na Yesu bado akiwa hai duniani aliwavuvia wanafunzi wake nini?
Roho Mtakatifu.
Na alipoondoka bado Roho Mtakatifu anawatokea watu, si ni kweli?
Ndio.
Wacha hapa, hata kabla wakati wa Ibrahimu Roho Mtakatifu alikuwepo. Umenipata vizuri? Ilikuwa ni nguvu wa utendaji kazi ya nani?
Ndio. Ya Mungu.
Nguvu ya utendaji kazi ya nani?
Ya Mungu.
Tangu wakati wa Adam mpaka wakati huu Roho Mtakatifu anaendelea kutenda kazi, nguvu ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa hii ya kusema ni three dispensation ni uongo. Hii third dispensation ilikuwepo tangu zamani, ilikuwepo kabla ya Yesu, ilikuwepo wakati wa Yesu, ilikuwepo baada ya nani?
Ya Yesu.
Umenielewa? Lakini usiite third.
Nakuelewa. Ni third dispensation. Umefundisha kwa, acha nikueleze kitu hapo. Haimaanishi wakati nasema hii third dispensation eti hao wengine hawakukuwa, walikuwa.
Nasema wewe ndio ulisema hivi, zamani Mungu alikuwa ananena na watu moja kwa moja.
Ni ukweli ama si ukweli?
Ngoja nimalize. Wewe ndio ulisema hukutoa ushahidi, kisha ukasema baadaye akaja mwenyewe, kwa sababu zamani hakuja mwenyewe.
Ni sawa. Ndio. Ndio.
Umenipata vizuri eh? Alipokuja mwenyewe akakaa na sisi, akaondoka.
Ndio.
Sasa akaja Roho.
Mtakatifu.
Mimi nikakufundisha huyu Roho Mtakatifu si kitu geni, ni kitu ilikuwa.
Ni kitu ilikuweko.
Wakati unaongelea Mungu alikuwa anaongea na watu moja kwa moja, na Roho Mtakatifu bado alikuwepo na watu.
Ndio.
Wakati wa Yesu Roho Mtakatifu alikuwa na watu.
Ndio.
Kabla ya Yesu Roho Mtakatifu alikuwa na watu, na baada ya Yesu Roho Mtakatifu alikuwa na watu. Nisikize, baada ya Yesu 19:1 Matendo ya Mitume.
19
Baada ya Yesu sasa, sikiliza hiyo
19 kama nini?
moja, mpe. Wewe uko na Roho Mtakatifu?
Wewe uko nayo?
Sasa angalia huyu, nakuuliza wewe, sio mimi.
Mimi nimekuuliza wewe uko nayo?
Nasema mimi, unajua nilikuwa naongelea kwa msingi wa Biblia. Ukija katika Uislamu, Roho Mtakatifu ni another picture. Ni utendaji nguvu ya Mungu, lakini ni nguvu ya Uislamu ni hii nguvu ya utendaji ni kiumbe ambaye ni malaika. Umenipata vizuri?
Ndio.
Ana sifa zote za kuitwa malaika Jibril, kwa sababu malaika ndiye nguvu ya utendaji wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mungu akitaka kufanya jambo anatuma malaika wafanye. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Ni kama jeshi. Rais wetu wa nchi nguvu yake kubwa ni jeshi, si ni kweli?
Ndio.
Ndo nguvu ya utendaji kazi wake. Watu wanamuogopa na kumheshimu kwa sababu ako na jeshi. Ndo anaitwa amiri mkuu wa nini?
Jeshi.
Ukiondoa jeshi ana nguvu?
Jeshi hapana.
Nguvu, jeshi ni nguvu ya nani?
Ya Mungu. Ya Ruto.
Umenipata vizuri? So nguvu ya utendaji wa Mungu ni viumbe aliwaumba, anawaita malaika, tendeni hii, fanyeni hii, ngamizeni ule mji.
Eh. Eh.
Sodoma na Gomora uliangamizwa na malaika. Mlipata vizuri eh?
Ndio.
Ngamizeni wale, fanyeni hii, fanyeni ile, anawatuma wanafanya kazi yake anayotaka yeye. Ndio inaitwa nguvu ya utendaji. Sasa kuna mmoja katika wao ambaye ni mkubwa wao, anaitwa Roho Mtakatifu, Ruhul Qudus. Sheikh wangu ashafika masha. Umenipata vizuri eh?
Ndio.
So ni hivyo, lakini turudi katika mada.
Ndio.
Tuache hii maneno yote. Wewe unaamini Mungu watatu ndani ya moja?
Naamini.
Baba ni Mungu.
Eh?
Baba ni Mungu.
Ndio.
Mwana Yesu ni Mungu.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio.
Yesu ndo Baba.
Yesu sio baba.
Yesu ndo Roho.
Yesu sio roho.
Roho ndo Baba.
Roho sio baba.
Roho ndo Yesu.
Roho sio Yesu.
Kwa hivyo hawa ni watu watatu tofauti.
Ni vile umeitoanisha.
Wewe, hawa ni watatu tofauti, sawa kama ulivyoeleza. Na kila mmoja ni Mungu.
Kitu nasema ni hivi.
Nasema hivi, hawa ni watu watatu tofauti, sawa?
Ndio.
Na kila mmoja na uungu wake.
Okay, hiyo uungu uko nao, wako nao.
Baba ni Mungu.
Ndio.
Yesu ni Mungu.
Ndio.
Na Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio.
Hiyo ni Mungu ngapi?
Tatu kwa umoja.
Tatu. Hii umoja wa ushirikiano, si ni kweli?
Umoja wa uungu.
Waungu wa ushirikiano wanashirikiana. Lao hawangeshirikiana hawangeitwa watatu katika umoja.
Ndio maana huwezi watoanisha.
Mfano, East Africa wana umoja, si ni kweli?
Ndio.
Lakini kila nchi ina rais wake.
Ndio.
Ndio maana inaitwa umoja wa East Africa, si ni kweli eh? Hawa ni Mungu ngapi?
Mfano zenye unatoa ni mfano mbili tofauti.
Mungu ngapi hawa?
Ni tatu
Lakini wana umoja
kwa umoja.
wa uungu, sawa eh?
Ndio.
Mungu ngapi?
3 in 1.
3 in one, yani in purpose, ndio eh?
In 1.
One in unity.
In purpose wewe umeongezea. In purpose ni yako.
Kwani wamekuwa in one in which way? Kwani walikuwa wamekosana? Si hawakosani?
Sasa hawajakosana.
Ngoja. Hawakosani. Ndio maana inaitwa one in unity, si ni kweli eh?
Ndio.
Ni one in purpose kwa sababu purpose yao ni uungu, si ni kweli?
Ndio.
Sasa hao Mungu tatu, kuna mahali Biblia inasema Mungu ni watatu, ipo
Ndio. Oh, unaona vile unataka.
eh?
Nao nikiwa mkweli vile wewe unaitaka hakuna.
Hakuna. Lakini iko mahali inasema Mungu ni mmoja peke yake wala hakuna mwingine, iko?
Ziko mingi.
Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Wala hakuna.
Mwingine.
Kati ya hao watatu Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine.
Mwingine.
Nani ambaye hawa mwingine ambaye sio Mungu abaki mmoja? Toa mmoja, minus 2 hapo. Kuna Baba, Mwana na Roho, na Mungu ni mmoja kati ya hawa watatu wala hakuna mwingine. Huyo mmoja ni yupi kati ya hawa watatu na ni yupi ambaye si Mungu katika hawa watatu?
Sasa kabla tujajua hiyo, lazima tujue jina ya Mungu ni gani.
Sasa jina ya Mungu takuja. Nasema hivi, ili ujue jina ya Mungu, kwanza ujue, nisikize vizuri, kwanza ujue kati ya hawa watatu yupi ndiye Mungu wa kweli ambaye ni mmoja.
Oh. Sasa. Ni mmoja.
Ndo tubaki na Mungu ngapi?
Mmoja.
Tu minus wawili, si ni kweli? Tukibaki na huyu Mungu mmoja, tutafute jina yake. Kwa sababu hao wengine tushafanyaje? Tumewaondoa. Tumebaki na Mungu ngapi?
Mmoja.
Haya, waondoe. Unaondoa mwana ama unaondoa roho ama unaondoa baba?
Mimi sina shida nao.
Toa sasa.
Wewe ndo Anwar, unataka
So mimi nikiulizwa, sikiza. Mimi nikiulizwa nabakisha mmoja, sawa?
hebu bakisha huo mmoja nijue ni mgani.
Mpe Wakorintho wa kwanza 8:6.
Wakorintho wa kwanza 8:6.
8:6. Huyo mmoja nabakisha mmoja peke yake.
Lakini kwetu sisi
Ehe. Ni ngapi?
Mungu ni mmoja tu.
Ni ngapi? Mungu ni mmoja tu. Ni yupi kati ya hawa watatu? Ehe.
Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Nani huyo? Huyo peke yake ndo Mungu. Hao wengine utawapa cheo, unaweza kuita Bwana, unaweza kumuita mtume, unaweza kumuita nabii. Hao wengine umenipata vizuri? Hii ingine unaweza ita utendaji, nguvu wa Mungu, patie any other title, lakini jina Mungu mmoja anabaki ni wa Baba. Mpe jina Mungu mmoja anabaki ni wa nani?
Wa baba.
Hao wengine sio Mungu huyo mmoja, hao wengine wanabaki na other titles.
Usimpe jina Mungu wapatie jina lingine.
Moja.
Yesu unaweza kumuita Bwana, umenipata vizuri eh? Unaweza kumuita mkuu, unaweza kumuita Rabbi, umenipata vizuri, maana yake mwalimu. Unaweza kumuita mtume.
Mimi na wewe tulikuwa tunabishana, acha nifungulie hii andiko moja. John 14:6.
Mpe.
Kuna swali hiyo yenye unaniuliza. So kwa hiyo Trinity umeondoa, umesema Baba ni mmoja na yeye ndo Mungu.
Sasa hatuna shida.
Nimekubaliana nayo. Haya.
Ukisema 14:6 na mimi pia nakugonga na 14:28.
Yeah.
Sasa tuone nani atashinda.
Haya, sawa.
Hii Biblia ni hivyo tu, ukisoma hii nasoma hii.
Sawa.
Shida iko wapi? Soma hiyo ukimaliza 14:28, shida iko wapi? Soma hiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ehe. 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 Naam.
Mtu haji kwa Baba
Enda 7, anataka 7 8 9.
kama mungalijua mimi na mungalijua Baba.
Ehe. Naam.
Tangu sasa mnajua tena mumemuona.
Ehe. Ehe.
Filipo
Akamwambiaje?
So hii swali unaniuliza, kuna mtu aliuliza.
Eh.
Unaona Anwar? Anwar, naona umeenda sokoni.
Aya, soma hiyo mwalimu.
Ulikuwa umeenda sokoni, acha arudi. Hii swali unaniuliza, kuna mtu aliuliza Yesu akiwa hai.
Auliza wewe nawe unasemaje?
Aliulizwa, tunataka kujua huyo baba. Ndio usikie kitu Yesu alimwambia. Wao ni baba tu mnataka kumjua.
Aliyeniona mimi amemwona nani?
Haya, acha ndio hiyo.
Amesema hivyo. Aliyeniona mimi amemwona nani?
Ndio hizo, acha andiko.
Mpe. Endelea.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Ehe. Ehe.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi basi siku hizi zote, wewe usinijua Filipo?
Ehe. Usinijue. Eh. Naam.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aliyeniona mimi mpe. Unatakaje?
So Filipo aliulizwa aseme pali baba yuko, akasema amekuwa na wao hizi siku zote.
Ehe. Ehe.
So Yesu hakukataa.
Juzi kuna mtu alikuja akaniambia nataka kumuona Salim. Akaambia ukiniona mimi umemwona Salim, kwa sababu hayuko, subiri kidogo wewe.
We ni Salim.
Nikaambia Salim hayuko karibu, lakini ukiniona mimi umemwona nani? Mimi ndo Salim. Ah, Salim.
We na Salim mko tofauti sana.
Lakini ukiniona mimi kwa msingi wa muhadhara, mfano ulikuwa unamtaka Salim na hayuko, ukiniona mimi utakuwa umeona nani?
So nikiona huyu jamaa wa Garbatula nimekuona.
Kwa sababu mimi, subiri, ile ujumbe utanipa nitampelekea nani?
Salim.
Nitampelekea Salim.
Yeah.
Sheikh Salim, salamu alaikum, kuna mtu amekuja amesema bi huyo hakumuona Salim, lakini ujumbe wake umefika kwa nani?
Imefika kwa Salim.
Kwa sababu ameniona nani?
Ameona Salim.
Ameona nani?
Au amemwona wewe.
Kwa sababu ukiniona mimi umeona nani?
Amemwona. Haya.
Sasa.
Mohamed anaweza ukiona Mohamed umeona Allah.
Anaitwa Jack Sirak.
Ndio Sheikh wangu.
Sema ashhadu,
Ina
sema ashhadu
ashadu.
alla ilaha.
Sasa kwanzia hapo ndo nilifundishwa nikanini nikasahau.
Nikukubali. Kwani wewe unakataa Mungu ni moja?
Mimi Mungu ni mmoja.
Sasa ndio nakwambia sema ashhadu
Ashadu.
alla ilaha,
Hiyo sasa kwa Kiswahili inamaanisha nini?
hapana mola isipokuwa yeye
Oh, hiyo nakubali.
Mwenyezi Mungu, illa Allah.
Sasa hapo kwa Allah ndo tutakosana.
Yaani unakosania kwa Mungu aliyekuumba.
Hapo kwa ingine ukisema Mungu ni mmoja nakubali. Unaona? Lakini sasa
Sasa Mungu ni lugha gani? Mungu ni lugha gani?
Mungu ni title.
Ni kwa lugha gani ndio nauliza?
Hata nikimuita tu Mungu.
Sijakuli.
Oh.
Wallahi Jerere nyinyi, Jerere nyinyi. Nyinyi Jerere. Sijui akili yetu inakuanga nini ngumu kama nywele yetu. Nakuuliza kwa lugha gani? Kwani hiyo pia unataka kuleta ubishi?
Aiseme na Kiswahili tu.
Nakuuliza hivi, sema nimekubali kwa moyo, nimetamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Sawa, nimekubali kwa moyo, nikatamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola anafaa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Unaona sasa hii mambo ya Trinity inakuwa imekuwa
Sasa Trinity haina makosa hapo. Si hata mimi nakubali Mungu ni mmoja.
sio kukubali. Yeye anayestahili kuabudiwa ni wa pekee na uzima wa milele wa kujua wewe wa kweli
Wa peke yake. Ndio huu Mungu wa pekee na uzima.
Na Yesu Kristo.
Uliyemtuma
Kwa hivyo ili tupate uzima wa milele tujue Mungu ni ngapi, na tunapata uzima na Yesu ametumwa na nani?
mmoja wa milele Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mtumishi wa nani?
Mtumishi sijaona hiyo andiko.
Na Yesu uliye nini maana ya kutumwa?
Mtuma. Ametumwa na Yesu, na Mungu, na Mungu.
Na nani? Nani amemtuma?
Revelation 5:1 inatueleza hiyo sasa.
Sijakuuliza hiyo ubishi hiyo.
Eh.
Nani amemtuma?
Haya, Mungu
Aliye ametuma nani?
ametuma Yesu.
Kwa hivyo Mungu ametuma nani?
Yesu.
Yesu ni mtume wa nani?
Mtume wa Yesu, hakuna mahali imesema Yesu ni mtume.
Na yeye uliyefanyaje?
Uliyemtuma
Maana mtu akitumwa anakuwa nani?
umekuwa mtumwa.
Umesahau mimi ni jerere kama wewe.
Umekuwa mtumwa.
Hiyo akili niko nayo kama wewe. Kwa hivyo unakuwa nani?
Unajua kuna tofauti eh?
Subiri, nini maana ya mtumwa?
Mtumwa ni mtu ametumwa.
Oho, mtu ametumwa.
Eh?
Kwa hivyo Yesu ni mtu amefanyaje?
Ametumwa na Mungu.
Na nani? Kwa hivyo Yesu ni mtu ametumwa na nani?
Sawa na Mungu.
Yesu ni mtu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Mungu ni mtu.
Mungu sio mtu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Hiyo ni wewe muongea.
Waislamu takbir. Unaona vile inaenda? Chirag, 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 Chirag.
Eh? Eh.
Wallahi wa Rabbul Kaaba, na hii mwezi mtukufu wa Dhulqaada, katika haya masiku ukiitikadi hivi, ukifa peponi unakwenda.
Oh. Eh. Mm. Oh, ni sawa.
Kwa hivyo Mungu wa kuabudiwa ni peke yake ambaye alimtuma Yesu. Yesu ni mtumwa. Manake ukisikia mtumwa kwa kizungu unasemaje?
Sender.
Eh?
Okay, sender ni Mungu, hiyo ni messenger.
Umesikia eh?
Eh.
Kwa hivyo mtu anapokuwa mtumwa, maana yake kwa lugha nyingine ni adon, ni slave, mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Sio kama naelewa?
Eh.
Je, mtumishi anaweza kuwa sawa na Bwana?
Mtumishi?
Eh.
Ah, hapana.
Toka huko.
Eh.
Toka huko. Ndio maana tumekuja kukusalimisha.
Unaona Salim na anapeana hii mic nikisema hivi.
Maoni yako sasa.
Eh, hii maoni yangu.
Uko kadi, si ndio?
Unajua kwa kidogo.
Uko
Unajua kwa nini sijabishana na kila kitu umesema?
sikusha kubishana, tunafundishana.
Ah, yani na unajua kwa nini sijabishana ama sijapinga kitu yote?
Eh.
Ni juu ni kitu iko kwa Biblia. Hiyo kitu umefundisha.
Ndio.
Najua iko kwa Biblia na John 17.
Kwa hivyo kuna mwalimu anafundishanga kitu nje na Biblia.
Ah, yani ndio maana nimekubali kila kitu. Ndio maana
Sasa ikiwa utakubali hivyo, si unakuwa umesalimika?
sasa ndio nielewe zaidi.
Lakini unajua, acha nikutoe taka.
Eh.
Wewe ni mtu umesoma na umeenda shule, na lengo la mtu kusoma, washairi, mshairi anasema alilmu nuru, elimu ni nuru.
Mm.
Manake mtu akishakuwa na elimu anakuwa na mawazo tofauti na mtizamo tofauti na mtu asiyefanyeje, asiyesoma.
Asiyesoma.
Mungu akauliza swali, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?
Eh.
Je, anaweza kuwa sawa mtu msomi na mtu asiyekuwa msomi? Wanaweza kuwa sawa?
Ah, ni ngumu.
Kinachowatofautisha ni nini?
Elimu.
Ni elimu.
Eh.
Na wewe ni mtu umeenda shule kweli, unashindwa kutumia tu akili Mungu alikupa na ukaenda shule ukajua huku ndio sawa na huku sio sawa,
Ndio. Ah, hiyo umenifundisha sawa.
eh?
Nieleze 2:5.
Hebu nikuulize, wewe una akili?
Mimi niko nayo.
Unaweza enda hoteli mahali watu wanakula ukajisaidia hoteli na watu wanakula, utaenda wapi?
Hapana. Chooni.
Kwa sababu una nini?
Akili.
Na kwa nini ikifika kwa mambo ya Mungu unakosa akili?
Ah, si nimekwambia nimekubali hiyo. Ungenifundisha Filipo 2:5 kama vile umenifundisha hiyo, ningekubaliana pia nayo.
Eh?
Philippians 2:5.
Philippians 2:5.
Eh.
Lete ingine. Ah, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Inna lillahi wa ma alaina. Hawa ni hivi Waislamu. Sasa wewe Muislamu huwa anakupa taswira na kufunua akili. Hebu angalia wakati wa Mtume yuko Rasulullah na Abu Jahali yuko anabishana kama huko. Wewe unaonaje? Au Ubay bin Khalaf, wewe unaonaje Muislamu? Ni hatari si hatari? Waislamu, hatari sio hatari?
Hatari.
Mfungulia Filipi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nimefika saa hii tu, ingawa nimekuwa Mombasa nimekuja. Sasa Waislamu ndugu zangu katika imani na